Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Na habari zilizotufikia hivi punde zinaelezea kuwa ndege iliyokuwa imembeba makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima na watu wengine 9 imetoweka. Taarifa kutoka ofisi ya rais imesema ndege ya jeshi la ulinzi la Malawi ilitoweka kwenye rada baada ya kuondoka katika mji mkuu Lilongwe Jumatatu asubuhi, taarifa hiyo iliongeza. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, rais aliamuru operesheni ya utafutaji na uokoaji baada ya maofisa wa anga kushindwa kuwasiliana na ndege hiyo. Ilitakiwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mzuzu kaskazini mwa nchi hiyo. Baada ya kuambiwa tukio hilo na kamanda wa jeshi la ulinzi, rais wa Malawi Lazarus Chakwera amefuta safari yake ya kuelekea Bahamas. Wananchi wataarifiwa kuhusu maelezo yoyote kuhusu hali hiyo ukweli unapothibitishwa, ofisi ya rais ilisema. Sababu ya kutoweka kwa ndege hiyo bado haijajulikana, Jenerali Valentino Phiri alimweleza Bwana Chakwera. Moses Kunkuyu, waziri wa habari wa Malawi, aliliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC ya kuwa juhudi za kutafuta ndege hiyo ni kubwa na zinaendelea. Bwana Chilima alikuwa akielekea kuiwakilisha serikali katika mazishi ya waziri wa zamani Ralph Kasambara aliyefariki dunia siku 3 zilizopita. Kabla ya taaluma yake ya kisiasa alishikilia nyadhifa muhimu za uongozi katika kampuni za kimataifa kama Unilever na Coca-Cola. Bwana Chilima mwenye umri wa miaka 51 amekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo ya kusini mwa Afrika tangu mnamo mwaka wa 2014. Ameoa na ana watoto wawili. Mtazamaji, tutaendelea kukuletea taarifa zaidi kadri tutakavyozipata kuhusiana na kutoweka kwa ndege hiyo. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.